Naam, mpenzi mtizamaji wa Jugo Media, nikukaribishe ikiwa leo ni siku njema kabisa na Mama Kanisa basi kwa furaha ametufikisha katika viunga hivi vya nyumba ya Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, lakini ndipo ambapo basi askofu wetu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo anaishi, na kama ambavyo ufahamu hapa ni Kurasini. Nami Daniel Anton Lingwentu nikualike leo katika kipindi chetu cha Wito Wangu. Na kabla hatujaanza basi kwa kipindi, nimkaribishe Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo uweze kutufungulia kwa sala kabla ya watu kuweza kushiba kiroho. Karibu sana baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku njema ya leo. Tunakushukuru kwa kutupatia nafasi ya kuweza kukutana na kuzungumza machache yanayohusu maisha yetu machoni pako we Mwenyezi. Utusindikize katika yote tutakayozungumza na tutakayotafakari katika kipindi hiki, na utujalie uwezo wa Roho Mtakatifu ukae nasi ili yote tutakayotenda na kuyafikiria na kuyatafakari yawe kwa sifa na utukufu wako. Tunakuomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria, mama wa Kanisa.
Utuombee. Naam, nashukuru sana Baba Mwadhama kwa kutufungulia kwa sala.
Ndiyo.
Karibu katika kipindi chetu cha Wito Wangu, ambapo kikubwa ni kuweza kufahamu safari hii ya wito, na kwako imekuwa ni safari njema kabisa ambayo Mungu ameibariki mpaka leo hii upo hai, na hapa tunapoongea waamini wanafurahi sana na wanakupongeza kwa mwaka huu ambapo unatimiza miaka 50 ya upadre.
Asante.
Hongera sana kwanza kwa hilo.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi kwa baraka hiyo.
Amina. Lakini tunapozungumzia miaka 50 hii ya upadri ambayo ndani yake kuna uaskofu, ukardinali na mambo mengine mengi sana. Nafikiri kikubwa kwanza sisi tunatamani kufahamu kabla ya safari hii ya upadri haijaanza, historia tunapomzungumzia Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ni nani, alizaliwa wapi, aliishi katika familia gani, na hata kuweza kuanza safari ya wito ilikuwaje?
Ndiyo. Asante. Mimi nimezaliwa katika kijiji kinachoitwa Mwazie kule jimbo la Sumbawanga, na ni makao ya parokia penye ndio kusema mimi sikuzaliwa Kigangoni au mahali gani, lakini nimezaliwa pale parokiani.
Ndio. Sumbawanga. Parokiani.
Mimi ni mtoto wa sita kwa kuzaliwa, lakini tulibaki kati ya watoto 9, lakini wapo wawili waliokufa mapema sana wakiwa wadogo kiasi kwamba mimi sikuwaona, walikuwa wamesha fariki mimi nilipozaliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukabaki 7 tulioishi mpaka kufikia utu uzima.
Ndio.
Na baba yangu kama vile mama yangu wote wawili walikuwa ni Wakristo waliobatizwa, wakibatizwa kama watoto wadogo wao tayari, isipokuwa wazazi wao ndio walio tunaweza kusema waliongoka kutoka imani za jadi na kuingia katika
Ndio. Ndio. Imani ya Kanisa Katoliki.
imani ya Kanisa Katoliki.
Ndio.
Na kwa hiyo kwao hakukuwa kitu cha kushangaza au cha kushtua sana walipoona kwamba ndani yangu kuna maelekeo ya wito wa upade. Hivi kwa muda wote siwezi kusema nilipata pingamizi wala kutoka kwa wazazi wangu au hata kutoka kwa babu na bibi.
Ndio.
Wote walifikiri ni wazo zuri, lakini walijua kwamba kama Mungu hajamuita ataishia mahali fulani, ambayo ni jambo la kawaida kabisa.
Ataishia mahali fulani. Na kuzaliwa ilikuwa ni mwaka gani?
Nimezaliwa mwaka 1944 tarehe ya 5 ya mwezi Agosti.
Ndio. Oh,
Kwa hiyo ni mpaka tutakapofika Agosti ijayo itakuwa ni miaka 77 ya umri.
ndio. Oh, hongera sana.
Ndio, lakini tuseme hiyo ndio nani background ya kuzaliwa.
Ndio.
Tulikuwa katika watoto 7 tulioendelea kuishi, tulikuwa wavulana tulikuwa watatu,
Mm. Mm. Ndio.
tulikuwa 4 na kina dada zetu walikuwa watatu.
Dada walikuwa watatu. Ndio.
Kwa hiyo tukawa na jumla. Mzaliwa wa kwanza kabisa alikuwa ni dada yetu ambaye ameishi mpaka miaka ya karibuni alipofariki.
Mm.
Na huyu alikuwa ana mchango wa pekee kwa ajili ya wito wangu, kwa maana ya kusema alisaidia sana.
Ndio.
Akiwa bado binti mdogo alikwenda kwa masista wakampatia nafasi ya kusoma, akapata cheti cha walimu miaka hiyo, miaka ile ya zamani.
Mm. Mm.
Na huyo kwa mapato yake aliyokuwa anapata ndio
Alikuwa akisaidia.
alikuwa akisaidia, na alikuwa ameweka ni kama nadhiri kwamba ni hataolewa mpaka ahakikishe kwamba mimi nimeendelea katika safari ya wito wangu kiasi kwamba sitashindwa kwa sababu sina fedha ya kulipa.
Mm. Mm. Mhm.
Maana yake alisema atakaa bila kuolewa, na hivi kweli amekaa bila kuolewa mpaka mimi nimeingia seminari kuu.
Na katika ahadi yake hiyo, wakati anakaribia kuitimiza, wewe ulikuwa umeenda seminari kuu moja kwa moja au kuna madarasa ya awali ambayo ulipitia huku kawaida kabla ya kujiunga na seminari katika hatua za shule?
Ndiyo, ndiyo. Katika hatua za shule zilikuwa katika shule ya msingi pale parokiani.
Ndio.
Alafu ikiwa mdogo kabisa tukaingia katika mfumo wa kujiandaa kwa upade, kwa maana ya kusema tangu darasa la 4 nilikwenda kwa malezi ya upade, na mmoja kati ya wale walionilea kwa level ya darasa la 4 alikuwa hayati Askofu Karolo Msakila.
Mm. Mm. Ndio.
Alikuwa paroko wa parokia ya Ipito, ambapo mahali pale walikuwa Baba Askofu James Sido alikuwa ameanzisha ni kama preparatory seminary.
Mm. Mm. Ndio.
Basi nikawa pale, tulienda pale, tulitoka vijana, kundi zuri la vijana kutoka parokiani kwetu, na tukaenda hapo kwa mwaka mmoja.
Mm.
Alafu baada ya mwaka mmoja tukaenda seminari ndogo, bado ni ndogo, kule Karema.
Ndio.
Na kule Karema tumekaa miaka 2, alafu baadaye ndio tukaingia seminari ya Kaengesa Junior Seminary.
Junior Seminary.
Alafu kutoka pale ndio baadaye mwaka wa 65
Mm.
nikaanza masomo ya falsafa na kule Kipalapala.
Ya falsafa. Oh.
Lakini basi ni katika kipindi chote hicho kulihitajika daima kutoa pesa kama school fees na nini.
Pesa. Mm. Nauli muda mwingine.
Ndiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi chote hicho dada alikuwa ameona kwamba nani labda Mwenyezi Mungu ananiita kwa upande, asema sitaki huyu mdogo wangu ashindwe kuwa padri kwa sababu ya kukosa fedha.
Alikuwa aishindwe fedha.
Walau hata kama nakaa bila kuolewa, hata
Mm.
napashwa kutoa kila nilicho nacho nitatoa mpaka afikie nani
Mm. Mpaka afikie upadre.
upade, mpaka afikie kiwango kile ambacho Mungu anataka afikie, na wakati huo asiwe anashindwa kufika kwa sababu ya kukosa fedha.
Mm. Ndio. Mm. Na safari wakati imefika pale Kipalapala falsafa, ulikaa kwa miaka mingapi kwa falsafa na baada ya hapo ukaelekea wapi?
Ndiyo, ndiyo. Falsafa ni miaka 3 na teolojia ilikuwa hapo hapo Kipalapala.
Ndio. Aha.
Wakati ule tulikuwa ilikuwa ni seminari kuu moja tu.
Mm.
Basi baada ya miaka 3 ya falsafa kafanya tena teolojia miaka 4, alafu ndio ikaja nani upadi.
Teolojia miaka 4.
Tuseme mwaka wa teolojia wa 3 kapata ushemasi, alafu baadaye kwa mwaka wa kumalizia wa teolojia alafu tukawa mapadre.
Mm. Oho.
Ndiyo,
Sasa hebu tukumbushe kidogo mwaka ambao unapata upadrisho, nafikiri 1971.
ndiyo,
Wakati unapata upadrisho ilikuwaje ile siku, na kama dada ahadi yake ilitimia kwamba awe na wewe na asifunge ndoa mpaka wewe utakapotimiza ahadi yako ya kuwa padre?
ndiyo, ndiyo. Kama nilivyokuwa nimeanza kugusia ni kwamba alipojua kwamba nimeingia seminari kuu, ambapo kule hatukudaiwa kulipa wakati ule tena, madai ya malipo ya school fees yalikuwa ni kwenye seminari ndogo, kuanzia preparatory na ile seminari ndogo ya Kaengesa mpaka mwaka wa ule wa 65, tuseme 64 nilipokamilisha form 4, alafu ikaingia nani seminari kuu.
Ndio. Ndio. Ndogo. Mm. 5. Mm.
Basi wakati huo akajisikia yuko huru
Yuko huru.
kuolewa, maana sitahitaji tena kwa namna pekee msaada wa fedha kutoka kwake, kwa sababu ilikuwa ndio mpango wa jimbo na mpango wa seminari kwa ujumla, kwamba kule kwenye seminari kuu tulikuwa hatulipi school fees.
Mm. Mm.
Hakukuwa mchango kutoka kwa wazazi wala kutoka kwa familia. Tofauti ni wazi na siku hizi. Siku hizi nadhani kuna michango ambayo inapaswa kufanywa, isipo kama sio ya familia itakuwa ni michango kutoka majimboni,
Majimboni, ndio.
na hii ndio inaendelea kwa wakati huu. Sasa ni wazi baada ya mimi kuingia seminari kuu ndipo alipoamua kuolewa na akaolewa, lakini alikuwa tayari ameshakuwa mtu mzima sana.
Mm. Ndio.
Hivi ilibidi atoe sadaka kwa kutekeleza lile lengo aliyokuwa nalo na ahadi yake.
Mm. Ahadi yake. Ni kweli.
Ndiyo,
Ni tunafurahi kusikia hivyo. Pengine wengine walikuwa hawajui kwamba haya mambo yalikuwa yameanzia hata ndani ya familia na ahadi zikatimia.
ndiyo, ndiyo,
Hongera sana kwanza kwa mwaka huu 1971 ambao leo hii ndio unatufanya tunakamilisha miaka 50 ya jubilei ya fedha ya upadri wako.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Lakini kingine ambacho pengine nitamani kufahamu na mtazamaji atamani kujua, je, matamanio yako ya wito wa upadri yalisababishwa na kitu gani? Tunaona vijana wa siku hizi wanatamani kuwa mapadri kutokana na mavazi ya mapadri, wengine maisha ya mapadri, na wengine nakuta anakwambia alilala akaota.
ndiyo.
Sasa sijui kwa upande wako matamanio yako yalisababishwa hasa na nini?
Wito wangu kuhusu maisha ya upadri alianza nikiwa mdogo sana. Tulikuwa na desturi parokiani kule, lakini parokia zote kwa wakati ule, na hata siku hizi nadhani bado ile desturi ipo, ingawaje ni kama inakufa kidogo. Ilikuwa daima watu nani, padri hasa paroko, ikifika mwezi fulani anatangaza, tuseme kwa wiki watakatifu ni kadhaa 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 kadhaa, na anataja.
Mm.
Sasa wakati ule ni tarehe 26 mwezi Januari ilikuwa ndio sikukuu ya Mtakatifu Polycarp, ndio.
Polycarp.
Na paroko alikuwa anasema siku kadhaa ambayo lakini ya tarehe hiyo 26 mwezi Januari tunamkumbuka Mtakatifu Polycarp, askofu na shahidi.
Polycarp. Oh.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kama jina moja, Polycarp askofu shahidi.
Askofu na shahidi.
Kwa hiyo nikamwambia mama, mimi nataka kuwa askofu na shahidi. Mama anajaribu kunielewesha, huwezi kuwa askofu bila kuwa padri nani.
Kwa padri.
Mimi namwambia mbona yeye haitwi nani padri?
Padri
Wanaitwa askofu na shahidi.
na shahidi.
Basi mama akasema utaelewa baadaye. Basi pole pole ndio ikafikia nani, nilipoingia ni wazi seminari, tangu seminari ndogo nikaanza kuona kumbe kuna tofauti kati ya upadri na uaskofu na ushahidi, ni vitu tofauti.
Tofauti.
Kasema basi walau mimi nitakuwa padri. Kwa hiyo ndio wito ulikuwa ni namna hiyo.
Ndio.
Tangu udogo ule wa kututambulisha tofauti kati ya askofu, padri, nini na baadaye sasa baada ya kuingia seminarini ndio nikawa nimeelewa.
Ndio.
Sasa sema tutaendelea na wito. Na baadaye baada ya kuelewa hasa nini maana ya hiyo askofu, maana ya shahidi ni nini, nikasema hapana, sasa mimi itanitosha nikipata upadi basi.
Padri. Basi.
Nitakapokuwa padi inatosha, nitakaa parokia gani, mahali popote watakaponiweka, ila mradi nimekuwa padi.
Natosha. Oh.
Kwa hiyo ikawa imefikia sasa huo wito wa kutafuta upadi na huo nani, ile hamu ya kuwa padi siwezi kukumbuka kwamba niliwahi kuipoteza mahali popote.
Ndio.
Nilikuwa na hamu ya kuwa padi na kuwa padi full stop, sio cha zaidi.
Ndio. Sio cha zaidi ukamwacha Mtakatifu Polycarp askofu na shahidi.
Huyo nikasema ni jina tu, kumbe nikawa nimeshaelewa kwamba ni jina tu.
Ni jina tu.
Kwa hiyo ndio nipo hiyo tarehe 20 ya mwezi Juni ndio ilikuwa mwaka 71, ndio ilikuwa Dominika ya upadirisho wangu.
Juni 71. Oh.
Na sasa katika kupata upadirisho, Baba Askofu Msakila alikuwa amefanya mpango kijimbo kwamba ni vizuri vijana wanaopata upade angalau upade uwapate kwenye parokia zao, kusudi na vijana wengine waweze kuona wakapata hamu ya kuwa pade.
Ndio. Kuinuka. Ya kuwa mapadri pia.
Sasa kutoka pale parokiani kwetu Mwanza tulikuwa wawili katika kundi letu, kundi la mashemasi wane wa jimbo la Sumbawanga.
Ndio.
Ilikuwa ni mimi na binamu yangu tuliotoka Mwanza, na tukawa tumepata upadirisho pale Mwanza tarehe hiyo ya 20 mwezi Juni.
Ndio. 20 mwezi Juni. Yeah.
Na huyo kwa bahati mbaya sasa alishafariki huyo nani, aliitwa Father Padre Godfrey Mwanisawa, na ni huyo mtoto wa mjomba wangu.
Oh.
Kwa hiyo tukawa wawili, wengine wawili walitoka parokia mbili nyingine tofauti.
Ndio.
Mmoja alitoka parokia ya Matai, aliitwa Alphonse Kayanda ambaye pia ameshafariki.
Ndio.
Alafu mwingine alikuwa ni anaitwa Paul Chanzi wa parokia ya Karema ambako naye alikuja kupata. Sisi tumepata tarehe 20, 27 alipata yule wa nani Padre Alphonse, alafu Paul akapata Dominika iliyofuata.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumekamilisha.
Ilikuwa ni kuwa na vijana wanne padri.
Kuna mapadri wanne, ni kitu kikubwa sana.
Basi ni askofu alifurahi sana, na watu ni wazi kwa ujumla walifurahia sana wazo hilo.
Na baada ya upadrisho huo mwaka 1971,
Ndiyo
utume wako ulikuwa ulipangiwa wapi, au safari ya utume sasa ya upadri ilianza wapi na kupitia wapi kutoka hapo?
tulipo pata ushemasi mwezi Desemba mwaka wa 70, Baba Askofu aliniambia ujitayarishe, mimi nataka utakapopata upadre utakuwa katibu wangu. Kwa hiyo akawa akanipa nafasi hiyo, lakini ni wazi niliogopa sana.
Kwa ukapata nafasi, ndio.
Mimi kwenda kukaa nyumbani kwa askofu katika udogo huu, nalijua kwamba makatibu wa askofu huwa ni watu wazima, na tena aliyekuwa amenitangulia pale alikuwa ni missionary wa Afrika kutoka mzaliwa wa Uholanzi, mtu mzima kabisa, mtu mzima.
Ndio. Uholanzi.
Nikasema sasa mimi niende kukaa na kufanya kazi ya mtu kama huyu.
Kazi.
Nilipata woga, lakini nikasema Mungu ndiye anajua.
Uoga. Ndio.
Nitakapokwenda nikiboronga, sasa askofu atanipeleka mahali pengine, atanipeleka parokiani ambayo ilikuwa ndio hamu yangu.
Atakupeleka mahali pengine.
Mimi sikufikiria hata mambo ya katibu au nini. Nilikuwa nafikiria tu, nilikuwa na hamu kweli ya ndani niwe katika parokia fulani.
Parokia fulani.
Lakini basi kwa bahati mbaya sijawahi kupata nafasi hiyo mpaka miaka yote 50. Labda uparoko wangu ni uaskofu. Nilipopata uaskofu wa kwenda Nachingwea na baadaye kuja Tunduma sasa na kurudi Dar es Salaam, labda ndio uparoko unaweza, lakini vinginevyo uparoko kama paroko sikuwahi
Tunduru Masasi. Ndio. Yeye kukaa.
kufanya kazi ya paroko isipokuwa kwa njia hiyo.
Kwa hiyo ulipokuwa katibu wa askofu, baada ya kutoka kuwa katibu wa askofu ukakabidhiwa jimbo kuwa askofu.
Na ndio hapana.
Ndio.
Baada ya kufanya kazi ya katibu kwa miaka miwili,
Ndio.
baraza la maaskofu wakati ule wakawa wanatafuta vijana wa kwenda kusoma zaidi ili waje kuendeleza maisha ya nani ya kuendeleza shughuli za mito.
Ndio. Za mito, ndio.
Basi nikawa mojawapo nimeambiwa kwamba baada ya hii miaka miwili umefanya kazi kwa askofu, utakwenda Roma, utaenda kujifunza maadili ya kanisa kusudi uje kusaidia katika shughuli za malezi. Sasa wakati nikiwa bado mdogo kabisa, sasa mimi niende huko, labda nitakuwa nimekuwa zaidi nitakapomaliza masomo hayo, vinginevyo kuja kulea vijana wenzangu itakuwa kazi kubwa.
Sasa ndio.
Lakini ni wazi nilijua tu kama hata wakinipeleka seminarini najua itakuwa ni shughuli, kutakuwa rekta mtu mzima na atakayefanya hayo mengine atatupangia, na mi kazi yangu ni ndogo tu, ni ya kutii na kutekeleza majukumu langu. Kwa hiyo nikawa nimekwenda kule Roma baada ya miaka miwili hiyo ya ukatibu.
Roma.
Nikaenda Roma kwa kipindi cha miaka 4, nikaweza kurudi mwaka wa mwanzoni mwa 77. Sasa niliporudi nikaambiwa kwamba kwa muda utakwenda kufundisha maadili kule seminari kuu ya Kipalapala pale nilipokuwa nimeanzia.
Kipalapala.
Nimesema sawa, kama nimesha anza hiyo lazima niendelee kutii.
Kuti, ndio.
Basi nikawa nimekwenda Kipalapala, nikaanza kufundisha wale waliokuwa mwaka wa kwanza wa teolojia, mwaka wa teolojia.
Mm.
Ni kati ya wale niliowakuta wale waliokuwa katika darasa nililoshughulikia ni askofu wetu mkuu hapa.
Mm.
Ni basi alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wangu Raishi, ndio pamoja na Askofu Amakius Rweyongeza wa Kayanga, jimbo la Kayanga.
Askofu wetu mkuu Ruwaichi. Ndio.
Hao walikuwa katika kundi la wanafunzi wa darasa lile nililoanza kufundisha.
Na pale Kipalapala ulikaa kwa miaka mingapi, baadaye ukaelekea wapi?
Ni pale Kipalapala nimekaa mwaka mmoja, na kwa kweli haukutimia mwaka mmoja, kwa sababu baada ya kwenda pale, hata kabla ya kwenda pale niliambiwa kwamba kule unakwenda kwa mwaka mmoja, alafu baada ya pale utarudi Dar es Salaam kuanza kufungua seminari mpya ya Segerea.
Mm.
Sasa basi najua mimi nitakuwa moja labda kati ya walimu waanzilishi na nini. Siku zilivyoendelea basi ndio nikaja kugundua kwamba kumbe wana maana kwamba nikienda pale mimi nitakuwa ndio gombera wa kwanza wa seminari ya Segerea.
Seminari ile.
Ni wazi pia nilipata mshtuko, nilipata hofu, lakini basi kama umesha amua kutii ni kutii na kumwachia Mungu afanye kazi yake.
Mm. Ndio.
Baadaye nikiwa pale nilikaa ujumla miaka 6 hapa Segerea, na baada ya miaka hiyo 6 ndipo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akaniteua kuwa askofu wa jimbo la Nachingwea ambalo halipo sasa.
Segerea. Ndio.
Nikaenda kule Nachingwea, nikaenda kushika nafasi ya askofu Mwamerika Msalvatoriani Arnold Koti ambaye alikuwa ameendelea katika umri na alikuwa ameomba kustaafu na amekubaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda kushika nafasi hiyo. Wakati huo nikiwa na umri pungufu ya miaka 40, nilikuwa kama miaka 39 na 9 na kidogo.
Mm.
Ndio tuseme uaskofu nimepata tarehe ya 6 mwezi Januari mwaka 1984 kule Roma, mikononi mwa Baba Mtakatifu mwenyewe Yohane Paulo wa Pili.
84 ndio. Na zamani uaskofu ulikuwa ni lazima uende ukapokelee Roma.
Hapana, kwa kweli kwa kupokelea Roma nani, kabla ya pale walau ninaoweza kukumbuka askofu wangu Karoli Msakila alikuwa ndio nadhani wa kwanza kwa maaskofu kutoka Tanzania kwenda kupata nani Roma. Alipata uaskofu mikononi mwa Mtakatifu Yohane Paulo, Yohane wa 23, Yohane wa 23 ule mwaka wa 58.
Wa 23.
Kwa hiyo baada ya hapo sikumbuki au sijui kama kuna mwingine mpaka mimi nilipokwenda mwaka huo wa 84 kwa tarehe 6 Januari ndio nikaenda kupata kwa Baba Mtakatifu ambaye ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kule Roma.
Mm. Paulo wa pili. Na kumbukumbu yangu inanikumbusha, kama sikumbuki vizuri, utanisaidia baba. Kuna ile fimbo ya Baba Mtakatifu, Mtakatifu Yohane Paulo wa pili. Nafikiri iko pale nani pale St. Joseph Cathedral, ile ule msalaba ule wa Baba Mtakatifu. Sijui kama ni kweli ama ule msalaba ulikuwaje.
Alikuwa na msalaba na fimbo kama ile alikuwa anaitumia kama fimbo yake askofu, lakini msalaba kama, lakini sio ule, sio kwamba alinikabidhi huo, hapana.
Mm. Ndio. Ah. E,
Hapana, yeye ni moja kati ya misalaba inatengenezwa mingi ya aina hiyo,
Kwa huwa wanakabidhiwaga maaskofu au wanakuwa inakuwa inafikaje?
unanunua tu.
Unanunua unakuwa. Aha, sawa.
Na mimi nilipenda kununua kwa kumbukumbu ya Yohane Paulo wa Pili, kwa sababu alikuwa anatumia msalaba kama ndio fimbo ya kiaskofu.
Ndio.
Kawa, lakini mimi naweka pale kwa ajili ya kumbukumbu kwenye ya kuabudu.
Kumbukumbu pale kwenye chumba cha kuabudia pale. Ndio. Na baada ya kupata uaskofu na kuwa askofu wa jimbo la Nachingwea, kutoka Nachingwea sasa ulikaa miaka mingapi pale Nachingwea?
Ndiyo.
Na
Kuna Nachingwea nilikuwa ni tunaweza kusema average ya miaka 4, ingawaje ilikuwa haijafikia 4 kamili, kwa sababu ilikuwa ni mwezi Oktoba tulipoanzisha jimbo jipya la Tunduru Masasi.
ndio.
Jimbo la Tunduru Masasi lilimegwa kutoka sehemu ya iliyokuwa inaitwa jimbo la Nachingwea. Sehemu ya kusini ya jimbo la Nachingwea ikawa ni sehemu ya jimbo jipya la Tunduru Masasi. Ndio kusema wilaya ya Tunduru na wilaya ya Masasi, ingawaje sio eneo lote la wilaya ya Masasi, maana sehemu ya Ndanda iko bado wilaya ya Masasi, ikawa imebaki jimbo la Mtwara, ikawa jimbo la Mtwara na jimbo sehemu ya kaskazini ya jimbo la Nachingwea ikawa imeunganishwa na sehemu ya kaskazini ya jimbo la Mtwara, ndio tukapata jimbo la Lindi
Malindi. Oh.
ambayo ndio mpaka sasa ni jimbo la Lindi.
Na kwa maana hiyo basi baada ya kuwa askofu wa Nachingwea baadaye ukaja kuhamia Tunduru Masasi.
Nikahamia Tunduru Masasi,
Na kutoka Tunduru Masasi
ndio nikaja Dar es Salaam,
ndo ukaja kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
nikawa askofu mkuu mwandamizi kwa miaka 2.
Mwandamizi kwanza. Wakati huo askofu mkuu alikuwa ni nani Dar es Salaam?
Alikuwa Kardinali Rugambwa.
Kardinali Rugambwa. Oh.
Ndiyo.
Kabla tujaingia kujua historia vizuri ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam, kule Nachingwea na Tunduru Masasi ni sehemu ambayo tunaona uliinua utume na uinjilishaji kwa haraka sana, pia kupitia nafikiri shirika ile la Wasalvatoriani ni moja ya watu ambao wamekaa wengi sana kule katika utume kusaidia.
Ndiyo.
Unaizungumziaje hali ya utume kule Nachingwea na Tunduru Masasi?
Mazingira ya wilaya hizo au majimbo hayo mawili, Tunduru Masasi au hata Nachingwea, ndio ilikuwa chini ya nani ya wanashirika wa Salvatoriani na wengi tuseme kwa wakati ule nilipopata waskofu walikuwepo bado Wasalvatoriani kutoka Uingereza na kutoka Marekani. Labda kwa ni vizuri kujua nani, jimbo la Nachingwea lilianzishwa likamegwa kutoka jimbo lililokuwa au ili eneo iliyokuwa inaendeshwa na Wabenediktini wa upande wa mashariki. Kulikuwa upande wa Peramiho, alafu kulikuwa upande wa Ndanda. Na hapa katikati sehemu yote hiyo ilikuwa ni nani, chini ya Wabenediktini. Lakini Wabenediktini chini ya Ndanda walikuwa wanakaa karibu sana na wamisionari wa Anglikana ambao ni Waingereza, na hao nani wa Benediktini ni kwa wingi wao ni Wajerumani au nani Germanic speaking, wale wanao lugha zao za Kijerumani kama wa kutoka labda Uswisi au kutoka Austria na nini, ndio walikuwa nani wamisionari kule, kama vile wa kule Peramiho walikuwa pia ni Wajerumani nani kwa ujumla.
Ndio.
Sasa kusudi kupata uhusiano mzuri wa Wa Salvator, nani wa Benediktini wa Ndanda wakaenda kuomba kwa Baba Mtakatifu waletewe shirika la wamisionari wanaoongea Kiingereza kusudi waje kuwa na uhusiano wa karibu na hawa Waingereza wa Anglikana. Isiwe ni kwa sababu ukikumbuka vizuri, kabla ya pale kulikuwa vita kuu ya ulimwengu, na kulikuwa nani, vita hivi viliweka Wajerumani upande mmoja na Waingereza upande mwingine.
Uingereza upande mwingine, ndio.
Sasa unakuta hawa wanafanya kazi ya umisionari katika eneo lile lile, ubinadamu unakuwepo. Sasa Wajerumani ndio walikuwa nani, na sasa Waingereza ndio walifanya kitu gani?
Uingereza walipita naye,
Sasa wakawa wameomba wapate wanani wamisionari walioweza kuongea Kiingereza ili waweze kuwa na uhusiano mzuri na Wabenediktini, na ndipo wakawa wamepewa hawa Wasalvatoriani kutoka Marekani na kutoka Uingereza. Wa kutoka Uingereza wengi wao walikuwa ni wa Irish, lakini ni wazi wa Irish wanaongea Kiingereza.
ndio,
Kwa hiyo ikawa ilikuwa ni kama solution au ombi kwa ajili ya uhusiano mzuri kati ya nani Anglicans na Wakatoliki. Hivi ndio tuseme asili yake ndio hiyo. Sasa polepole wa Uingereza ikawa miito ya Wasalvatoriani inapungua, hali kadhalika kule Marekani. Kwa hiyo ikawa wapate wamisionari wengine wanashirika Wasalvatoriani watakaoweza kuja kufika na kuongeza nguvu. Ndio wakawa wamekuja wa Salvatoriani, timu ya vijana wa misionari kutoka Poland. Ni wazi Kipolish tulikuwa hatuongee huku na nini. Kwa hiyo ilibidi wale wanaotoka Poland kwanza waende wapate kozi ya Kiingereza na nini, alafu kusudi waje huku na kuweza kuendeleza kazi ya kichungaji. Na kwa bahati nasibu, baadhi ya wale wa mwanzoni kabisa wa kutoka Poland, maana na kule tena kuna historia kati ya uhusiano kati ya Wajerumani na Wapolish.
ndio,
Kwa hiyo baadhi yao walikuwa naongea Kijerumani pia licha ya Kipolish. Kwa hiyo wakawa katika nafasi ya kuwasiliana vizuri na Wabenediktini kwa Kijerumani na kwa Waanglikana kwa Kiingereza.
Kiingereza.
Basi ndio, kwa hiyo ndio nafasi ambayo nilipofika kule Nachingwea nilikuta hali ni hiyo. Walikuwa tayari wa misionari wa Polish wamekuwa wengi zaidi kuliko hawa Waingereza na wa Marekani. Kwa hiyo lazima ni mshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wa misionari wenyewe. Hawa wa misionari wa kutoka Poland walinipokea vizuri, walinipokea kama ndugu, na hivi tukaweza kufanya kazi pamoja. Na baada ya kukaa nao kule Nachingwea kwa mwaka moja, mwaka uliofuata wakawa wamenialika niende kutembea nani kule Poland. Nikaenda kule na kujaribu kuomba mapadi wengi waje zaidi kule nani kwetu, sababu tunawahitaji na nini. Kwa hiyo ikawa ndio mwanzo wa uhusiano wa karibu zaidi na hawa wa Salvatoriani wa kutoka Poland.
Oh.
Kutoka Uingereza kama nilivyosema, walikuwa wamekuwa ni wachache.
Kwa hiyo influence yao katika kazi ya misionari yangu kule Nachingwea au Tunduru Masasi haikuwa kubwa sana, walikuwa nani, lakini hasa wa Poland na kwa kadi ya mentality yao ni watu wa kuchakarika, wanakwenda huku na nini. Kwa hiyo hata nilipokwenda kule ikawa ni ngazi wamenihusisha hasa na wa Salvatori, yani wenzao kule Ujerumani. Kwa njia hiyo ikaweza kupata nguvu na msaada wa kuweza kuendeleza.
Msaada kuweza kuendelea na utume.
Ndiyo.
Hongera sana baba kwa utume huo.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ndivyo ambavyo tunasikia mengi zaidi katika safari hii ya wito ya Baba Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Na kama ambavyo tumesikia kutokea safari ilivyoanza, tunaona dada aliweka ahadi na ahadi ikatimia katika upadrisho ule mwaka 1971. Tumepita jimbo la Nachingwea tukaona ilivyokuwa na Tunduru Masasi, lakini sasa basi twende moja kwa moja tujue ambapo baba unatoka kule Tunduru Masasi na kuweza kufika Jimbo Kuu la Dar es Salaam kama askofu mkuu mwandamizi, ilikuwaje mpaka unaingia Jimbo Kuu la Dar es Salaam?
Kwanza kabla ya kuja Dar es Salaam lazima niseme kitu fulani. Kutokana na ushirikiano mzuri wa misionari wa Salvatoriani hasa wa kutoka Poland, nilikuwa nimejisikia nyumbani sana kule Tunduru Masasi au hata Nachingwea.
Ndio.
Jinsi wazo lililopo kuja la kuhama tena kutoka kule, nilikuwa ni kama mtu ambaye anang'olewa kutoka nyumbani kwake na ingawaje nilikuwa nimekaa hapa na Dar es Salaam kama rekta kule Segerea, lakini kule nilikuwa nimejisikia nyumbani, nimezoea.
Nyumbani. Nyumbani umeshazoea ndugu jamaa na marafiki.
Na moja kati ya watu walionifanya nikazoea sana kule alikuwa ni huyu aliyekuwa provincial wa hawa wa Salvatoriani kutoka Poland.
Ndio.
Aliitwa Father Andrea Urbanski kutoka Poland. Na yeye alikuwa ni provincial na alinifanya nikajisikia niko katika jamaa na ndugu zangu kule upande wa jimbo, tuseme huko kusini, ndio.
Kwa kusini ndio.
Na ndiye aliyekuwa chombo hasa aliyenijulisha kwa hata Wasalvatoriani wa kutoka Ujerumani, wa kule Ujerumani, na hivi nikawa nimejisikia nyumbani. Labda kama kwa mazungumzo tu ya pembeni kwamba huyo nani padre amefariki, na alifariki katika mazingira ya kimisionari, kwa maana ya kusema baada ya kukaa kufanya kazi huku kama nani provincial, baadaye aliteuliwa shirika akaenda kule Roma, kwanza kama msaidizi kwa miaka 6, msaidizi wa Superior General wa nani wa Salvatoriani ulimwenguni pote, na baadaye akawa amechaguliwa na wenzake kwa mfululizo wa miaka 6 mara mbili kama Superior General wa shirika zima.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na uhusiano tuliokuwa nao kutoka huko Tunduru Masasi au kutoka Nachingwea, ikawa uhusiano huo sasa umefika kwa Roma kwa pale kupitia hawa Salvatoriani wenyewe. Na kama nilivyosema, baada ya kumaliza kipindi chake kama Superior General, alirudi kwao kwenye province yao ya Poland, lakini alibaki na uhusiano na huku Tanzania, akaanza kufanya kazi ya umisionari kule Mandera, jimbo la Morogoro. Akawa amependa sana na baadaye akaanza kujenga kanisa la Kigango kule Saadani. Na alipo ikaja wakati wa Salvatoriani walikuwa si wana kumbukumbu fulani kwenye chuo chao cha Jordan hapa nani, akawa amekuja na wageni wake huku nani Morogoro kwenye shughuli hiyo, na akapanga baadaye apite awaonyeshe hawa nani rafiki zake kutoka nyumbani, aonyeshe kule nani Saadani kigango alichokuwa najenga.
Jordan. Ndio.
Na kwa bahati mbaya akiwa kule ndipo nani akakolapse na amefia pale Saadani. Ikabidi sasa kuchukua maiti yake na kurudisha kule Poland. Sasa mimi kwa sababu ni mtu alikuwa amekuwa sio tu rafiki, karibu ni ndugu yangu. Nilipoanza kujenga kanisa pale Makurunge. Makurunge iko
Barabara ya Kimara.
barabara unatoka Bagamoyo unakwenda Msata, alafu pana njia panda ambapo unakwenda na barabara mpaka nani Saadani kwenyewe.
Ndio.
Basi nilipoamua kujenga kanisa pale hapa Makurunge ya Kigango, nikapenda niwe na kumbukumbu ya huyu padre, ndio nikaweka jiwe la msingi na kueleza kwamba jiwe hili la msingi limewekwa na mkubwa wao wa sasa wa hapa Tanzania, ambaye sasa ni huyu administrator wa Morogoro.
Sasa.
Nadhani mmesikia kwamba ameteuliwa kuwa askofu.
Ndio ametangazwa kuwa askofu mteule.
Ndio. Kwa hiyo yeye ndiye ameweka Msimbe, ndiye ameweka jiwe la msingi, lakini kwa kumbukumbu ya yule Padre Andrea Urbanski.
Lazarus Msimbe. Ndio.
Basi ndio niliyotaka kuonyesha connection ya ukaribu katika kazi ya, hata katika kazi ya umisionari.
Oh. Na umemzungumzia hapa kidogo tu, lakini pengine naweza nikakupa nafasi walau uzungumze pia na hili la askofu mteule Lazarus Msimbe wa jimbo Katoliki la Morogoro.
Ndio.
Pengine wakati unaipokea taarifa hii wewe kwako ilikuwaje?
Ni wazi ilikuwa ni furaha kubwa. Kwa nini? Kwa sababu Padre Lazaro Msimbe amekuja kujiunga na Wasalvatoriani, mimi niko kule nani Tunduru. Kwa hiyo nimemfahamu tangu akiwa katika malezi, ni wazi wanashughulika wao Wasalvatoriani, lakini mara nyingi nilikuwa na uhusiano nao. Kwa hiyo hata baadaye ameendelea mpaka amekuja, nilikuwa nimeshahama, nimerudi kuja hapa Dar es Salaam. Yeye alipoendelea akawa provincial wa Wasalvatoriani kule, lakini tulibaki na uhusiano wa karibu, tulikuwa na uhusiano wa karibu sana. Jinsi sikumbuki vizuri, lakini nadhani mmoja kati ya mapadi wa Salvatoriani niliowapatia upade, nikikumbuka vizuri, lakini hilo tunaweza kulihakikisha kwa nani, lakini kwa karibu nina hakika hiyo, maana mara nyingi ni walikuwa nani wakifikia nani pade, hasa kipindi kile walipokuwa hawana askofu baada ya kifo cha Askofu Mwalunyungu, na kabla nani haja alikuwa nani anaitwa nani huyu mwingine aliyefuata mfuata Mwalunyungu na ambaye naye pia ameshafariki, mpaka tukaja kupata huyu aliyepo sasa.
Ndio. Tuelekesha vizuri. Ndio. Ndio.
Nimekuwa na uhusiano na pengine walikuwa waleta mashemasi wao au waseminari wao kuja kupokea daraja ya ushemasi na ya upadre hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo mara nyingi walinihusisha. Ndio maana nasema na nini, karibu nina hakika kwamba huyu askofu mteule Lazaro ni moja kati ya mapadi niliowapa upadirisho.
Oho.
Ndiyo,
Kwa hiyo imekuwa furaha kwako pia kusikia sasa Jimbo Katoliki la Morogoro limepata askofu.
furaha kubwa sana. Ndiyo, ndiyo.
Na
Na yeye ni Msalvatoriani lakini mzawa wa Morogoro.
yeah, ndio.
Ndiyo,
Ni mzawa kule Morogoro kabisa.
ndiyo,
Na sasa tukiachana na hayo mengi ambayo pia nafikiri Wasalvatoriano wamekuwa ni watu wa karibu sana kwako katika utume.
ndiyo, ndiyo,
Turejee katika safari sasa ya wewe kwamba unaingia Jimbo Kuu la Dar es Salaam kama askofu mteule.
ndiyo, ndiyo.
Safari hiyo ilianza mwaka gani?
Ilikuwa mwaka wa 90, na ukikumbuka vizuri mwaka ule ilikuwa ni mwaka aliokuja Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipokuja hapa.
Baba Mtakatifu, ndio.
Sasa wakati huo ni Kardinali Rugambwa amekuwa ni mtu mzima, wanaanza kufikiria nani ataweza kumrithi. Basi ikawa nafasi ya kusema walau awe na mtu kumsaidia aliye na nguvu zaidi wakati Baba Mtakatifu atakapofanya ziara yake hapa Tanzania.
Ndio.
Basi nikawa nimekuja kwa nafasi hiyo na nimeanza utume wa kiaskofu katika mazingira kama hayo, na ilikuwa ni kipindi cha miaka 2 ya kujifunza nikiwa askofu mkuu
Mteule. Mwandamizi, ndio.
mwandamizi kwa jimbo kuu la Dar es Salaam. Nilikaa vizuri, tulielewana na mzee wangu hayati Kardinali Rugambwa, tukafanya kazi vizuri mpaka alipofikia umri wa miaka 80, mwaka wa 92, akawa ndio amenikabidhi jimbo kuu la Dar es Salaam, nikawa kama askofu.
Na mbili.
Na ni wazi nilipokabidhiwa madaraka ya jimbo nilipata hofu nyingine, kwa sababu nilijua kwanza, nilikuwa najiuliza watu wa Dar es Salaam wamejua, wameongozwa daima na kardinali kwa miaka mingi.
Mingi.
Sasa mimi nakuja askofu tena kijana mdogo na nimetoka porini kule Tunduru na nini, sijui watani
Umetoka porini huko kusini. Watakuelewa.
na tutapokeanaje wote na nini.
Ndio.
Lakini hapo lazima niseme waamini jimbo kuu la Dar es Salaam siwezi kuwasingizia kitu chochote kinachokuwa kibaya. Wamenipokea toka mwanzo vizuri na wamenitia moyo mpaka tukaweza kufikia hatua tuliyokuwa nayo mwaka wa 2019.
Ndio.
Ilikuwa 19, ndio
2019.
nilipo kabidhi madaraka kwa askofu wetu mkuu wa sasa.
Ndio kwa sasa.
Ila kwa ujumla sina cha kulalamika, sina cha kugombana. Dar es Salaam kinyume kabisa cha yale niliyoweza kuyafikiria mwenyewe, wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa umisionari wangu hapa Dar es Salaam.
Ndio. Umefanya nani utume pamoja na Kardinali Rugambwa japo ni kwa muda mchache 1990 mpaka 92, tumai ndio ulikuwa karibu naye sana.
Ndiyo, ndiyo.
Je, unaweza ukamzungumziaje? Ni mtu wa aina gani hayati Askofu, hayati Mwadhama Kardinali Rugambwa?
Siwezi kusema sana juu ya hilo kwa maana ya kusema ni mtu alikuwa ni mbali sana. Unajua, alipopata uaskofu nilikuwa ndio mimi nazaliwa,
Kweli ni mbali mno.
mtu mzima kabisa. Kwa hiyo nilimfahamu kama baba, Nilimfahamu kama baba. Sikuweza ya kusema kuna mazoea kungekuwa mazoea kama ningekuwa na umri wa mjukuu kwa babu ingekuwa rahisi zaidi, lakini hatukuwa na shida, hatukuwa na shida.
Lakini ndiye ambaye ulirithi mikoba yake katika jimbo kuu la Dar es Salaam.
Ndiyo, la Dar es Salaam,
Kwa hivyo katika utendaji na ule urithishaji wa vile vitu vya jimbo kuu la Dar es Salaam ilikuwaje?
ndiyo. Ilikuwa na nini, kwa sababu ndio sababu ya kuweka nani kwa ajuta, kwa maana ya kusema transition iwe smooth na kusiwe na mtu anakuja anashika madaraka kama ya jimbo kuu kwa ghafla.
Kwa ghafla ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama wakati unaweza kusema ananikabidhi jimbo, lakini wakati huo na mimi najifunza. Kwa hiyo ilipofika mwaka wa 92 alipo kuwa anatoa madaraka yake kwangu, ilikuwa sasa nimeshakuwa mwenyeji mmoja kati ya watu wana jimbo kuu la Dar es Salaam.
Oho.
Ndiyo,
Naam, sasa ukawa ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam kutoka kwa askofu mwandamizi, na jimbo ulipolipokea basi ulilikuta walikuwa kama ulivyosema kwamba walizoea kuendeshwa na kardinali na wewe ulikuwa ni askofu tu.
ndiyo, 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 ndiyo.
Je, sasa kipindi ambacho uko askofu mpaka sisi ambao tumezaliwa tumekuja kukuta tu ukiitwa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, pengine ukardinali ulikuja kwa namna gani?
Ukardinali kuja uweze la kwanza si kitu naweza kusema najiandaa, kwa sababu wala kusema umeandaliwa na watu wa pembeni, ninavyojua hapana.
Ndio.
Ukardinali ni tuseme ni prerogative ya Baba Mtakatifu. Anachagua watu ambao anasema wanaweza kuwa washauri wangu katika sehemu kwa kadri ya maoni yake na kwa kadri ya sijui mimi ni wazi siwezi sijawahi kuingia kuona wanateuliwaje, lakini ninalojua ni hili, inamtegemea Baba Mtakatifu. Na Baba Mtakatifu alipotangaza kwamba askofu mkuu wa Dar es Salaam atakuwa ni kardinali. Nakumbuka wakati ule Kardinali Rugambwa alikuwa just amefariki. Alifariki tarehe 8 mwezi Desemba mwaka wa 97, na tangazo la ukardinali wangu limekuja mwezi Januari mwaka wa 98.
Ndio. 98. Ndio.
Jinsi nikaenda kwa shughuli ya ukardinali mwezi Februari mwaka huo wa 98. Kwa hiyo ilikuwa Tanzania haiku experience muda mrefu wa kutokuwa na kardinali
Oh, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Ilikuwa ni baada ya Rugambwa, ni kama nakumbuka ilikuwa ni kama siku 40 tangu
Yeah, sio muda mrefu sana
kifo cha Rugambwa mpaka kutangaza kwamba kuna kardinali mpya.
utakuwa kardinali.
Ndio,
Na wengi tunasikia, yani tunasikia Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo.
ndio,
Umetuelezea kidogo kuhusiana na ukardinali, namna ambavyo unakuwa kama ambavyo Papa anateua kwa washauri wake.
ndio.
Hili jina Mwadhama, hili neno Mwadhama, binafsi pia sifahamu lina maana gani, na je, lipo katika majina ya makardinali wote au ni cheo ambacho kinakuwa kiko namna gani?
Kila kardinali ni mwadhama.
Kila kardinali ni Mwadhama.
Kwa Kiingereza wanaita eminence, His Eminence Cardinal.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni tafsiri ya hiyo eminence Ndio iliwekwa kwa Kiswahili ni Mwadhama.
Mwadhama. Aha.
Yeah.
Na ni kama kwa maaskofu tunajua ile tunatumia mwashamu.
Kuna mwashamu, ndio mwashamu, ingawaje mwashamu kwa Kiingereza tuna askofu mkuu tunamwita His Grace, alafu askofu mwingine ni His Excellency.
Wa jimbo kawaida His Excellency. Lakini wote kwa Kiswahili sisi tunaita mwashamu.
Kwa Kiswahili tuna mwashamu, ndio.
Kwa mwashamu askofu mkuu au mwashamu askofu.
Ndio,
Aha. Na mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu haya, ni kidogo tu nami nakufahamisha kutoka kwa Baba Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi sasa hivi namuita babu. Na kama ambavyo tumesikia hayo machache, tunafahamu kama Baba Mtakatifu anavyowateua makardinali kuwa sehemu ya ushauri wake, ila katika lile jopo ambalo linaingia kumchagua Baba Mtakatifu, nafikiri makardinali ni miongoni mwa watu ambao wapo katika jopo lile.
ndio.
Na
Kwa sheria sasa ni kwamba kardinali kama hajavuka umri wa miaka 80 ya kuzaliwa anashiriki katika kuchagua nani Baba Mtakatifu.
Kama hajavuka, ina maana chini ya miaka 80 anaruhusiwa kuingia kardinali kwenye uchaguzi wa Baba Mtakatifu.
Chini ya miaka 80. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Na maaskofu huwa waingii au ni makardinali na maaskofu?
Hapana, ni makardinali tu, makardinali tu.
Ni makardinali tu. Oh. Na wewe katika kipindi chako cha ukardinali, je, ushawahi kuingia katika uchaguzi wowote wa Baba Mtakatifu?
Ndiyo, nimeshiriki katika uchaguzi wa mababa askofu, mababa watakatifu wawili, Benedikto wa 16 baada ya kifo cha ni
Baba Mtakatifu 16, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
kwa sababu aliyeniteua kuwa kardinali alikuwa Yohane Paulo wa Pili.
Paulo wa Pili ndio.
Kwa hiyo alipokufa nilikuwa tayari kardinali, nikaenda kwa shughuli ya Benedict na pia huyo Francisco. Kwa hiyo mara mbili nimekuwepo kwenye tunaita conclave.
Conclave, okay. Na labda pengine kidogo unaweza ukatushirikisha walau ambao anaweza kashirikishwa kuhusiana na uchaguzi ule wa Baba Mtakatifu inavyokuwa, maana wengi huwaga tunakaga tukisubiria kusikia tu ile nini habemus papam, eh? Tunasubiria tu kusikia moshi mweupe umetoka, lakini hatuelewi ile Waingereza wanasema mechanism, tunahitaji ile zile hatua mpaka sisi tunapokuja kusikia moshi mweupe umetoka, na basi tunaisikia ile kauli habemus papam. Ndio,
Siwezi kusema mengi, lakini ni kwamba mnapoingia kwenye hiyo conclave, mnakuwa na list ya makardinali wote, halafu mnaanza kuchagua kuona ni yupi kwa kadi yako wewe unapendekeza.
ndio
Na hapa pana neno la muhimu sana. Kila unapochukua, kila mtu anayetoa nani, anapiga kura, anachukua karatasi yake ya kura na kwenda mbele ya msalaba, panakuwa nani, anasema mimi kwa kadi ya dhamiri yangu mbele ya Mungu na mbele ya Yesu aliyeteswa na kufa na kusulubiwa kwa ajili yetu, napiga kura ya mtu ambayo naona anafaa kuliongoza kanisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kuna wakati fulani watu wengine waliniuliza, je, unaweza kujipigia kura mwenyewe?
Ukajiteua mwenyewe.
Nikasema ukika kwa dhamiri safi ya kuhusu matamko yale unayoyafanya, ni vigumu sana kwa mtu kuwa na courage ya kujipigia kura mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho napigiwa kura, mtapiga kura mpaka nani, mpaka apatikane mtu, kwa maana ya kusema ni zaidi ya 2 ya 3 ya makardinali mnaopiga kura.
Na kipindi chako kulikuwa walau kuna makardinali wangapi? Kipindi au kumbuki sana, sawa.
Sikumbuki sasa, lakini tulikuwa wengi.
Ilikuwa wengi. Na baada ya hatua hiyo ya upigaji kura na kuweza kupata hiyo maridhio ya 2 ya 3 ya wote waliopiga kura.
Kwanza nani, kila ninapopigwa kura, kwa mfano tunakusanya kura zote, nikapiga, nikaona kwamba hatujapata hiyo 2 ya 3, na zinakusanywa hizo kura, zinaenda kuchomwa kwenye nini, sijui niite tanuru, lakini imo nani pale ndani. Lakini kitu ambacho watu wengi nani hawajui ni kwamba kama kura hazijatosha, inawekwa dawa ya aina fulani na itatoa moshi mweusi.
Oh. Aha.
Sasa akishapatikana Baba Mtakatifu na akakubali, basi zinakusanywa zile kura, zinawekwa, inatiwa dawa aina nyingine ambayo itatoa moshi mweupe, na ndio maana wengine mnaambiwa habemus papa.
Moshi mweupe. Papa, yani tumempata papa.
Kwa hiyo tumempata papa, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mechanism hiyo kwa kifupi.
Na ndivyo ambavyo inakuwa basi, inakuwa papa amepatikana.
Amepatikana, na kisha kupatikana anakwenda anavaa mavazi, alafu anakuja kutokea mbele ya watu na kuwasalimu na nini na kutoa baraka yake ya kwanza kama Baba Mtakatifu.
Aha. Mavazi. Aha. Basi ni kitu ambacho pia hata mimi nilikuwa sikifahamu. Wengi tulikuwa tunakaa tunasubiriaga leo Baba Mtakatifu atatangazwa, lakini kumbe hatuelewi kuna hatua kama hizo. Tunashukuru Baba kwa kutufahamisha. Na tukiachana na hayo masuala ya ukardinali, turudi kwenye jimbo kuu la Dar es Salaam ambalo ndio lilikuwa jimbo lako kwa takriban miaka 27 ukiwa umefanya utume ndani ya jimbo hili.
Ndiyo, ndiyo,
Je, hali ya uinjilishaji kwa sasa ukifananisha na zamani unaonaje?
ndiyo.
Yaani tangu ambapo unalipokea jimbo na sasa hivi ambavyo upo unaliona jimbo linavyoenda, hali yake unaionaje katika uinjilishaji?
Mimi kama nilivyosema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua iliyofikiwa, hasa kutokana na wanajimbo kuu la Dar es Salaam wenyewe. Kwa vitu vinavyoonekana ni kwamba nilipokuja tulikuwa na parokia 20 tu katika jimbo la Dar es Salaam, na ilikuwa polepole nikiwa bado askofu mkuu kaanza kuongelea juu ya jamani, lazima tufikishe parokia 100 katika jimbo kuu.
Ndio.
Nikasema nitamshukuru Mwenyezi Mungu nisife kabla sijaziona parokia 100 katika jimbo kuu la Dar es Salaam.
Tukifika 100.
Wengi au baadhi ya watu waliona ni ndoto tu, maana kutoka 20 mpaka 100 wewe unafikiri utafanya miujiza wa aina gani?
100. Parokia 80 hizo.
Nani, lakini basi hali halisi ndio hiyo tangu mpaka kufikia wakati nilipo kabidhi madaraka kwa askofu wetu mkuu wa sasa, tulikuwa na zaidi ya parokia 100.
Ndio.
Kwa hiyo upande huu nashukuru
Nakumbuka alikuwa kama 118 hivi.
kitu kama hiyo. Na lakini yale yasiyoweza kuonekana manake kwa kuhesabu parokia na nini ni kwamba nani, nilipokuja katika jimbo kuu la Dar es Salaam, nakumbuka kabisa kwa miaka miwili ya mwanzo nikiwa askofu mkuu, ilibidi kutengeneza nani budget kwa ajili ya kuendesha jimbo na kuomba msaada kutoka kwa Wakapuchini kule nani kule Uswizi, waone wanaweza kutusaidia kwa kiasi gani na nini.
Na nilifanya hivyo, lakini mara tu niliposhika madaraka niliwaambia wale waliohusika na wa karibu pamoja na waamini wale wengine waliokuwa katika uongozi, nikasema hii hali ni haifai kabisa kuendelea. Nikasema tukipata pesa kutoka Uswisi tunazitumia kwa kitu gani? Tunatumia kwa chakula. Je, nahitaji fedha kutoka Uswisi ili nije kununua mchele uliooteshwa hapa nani Tanzania?
Tanzania,
Nahitaji hiyo? Je, siwezi kula mhogo? Nahitaji kulishwa na Waswisi ili niweze kuna nini? Nikasema tutakaa sana, walau vitu tunavyoweza kuvipata kutoka hapa kwetu tusipeleke hesabu ya fedha kama hizo kule nje. Sisi wenyewe watu kama hawana pesa watakuwa na mchele, watakuwa na mhogo, watakuwa na mbuzi, watakuwa na chochote kile.
mazao ya mashamba.
Kwa hiyo tutaweza kunani, walau chakula hatupashwi kuomba, ni aibu kuomba kwa sababu na wale wana mahitaji ya chakula. Nikasema tutabaki tunaomba msaada kwa vitu ambavyo tutahitaji fedha kutoka nje. Lakini nilifurahi sana kuona walivyoitika waamini Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na baada ya muda si mrefu tulipaswa kuambia nani, asanteni sana waamini na hasa Wakapuchini wa kutoka nani Uswisi au mlio huko Uswisi, mmetusaidia kwa miaka, lakini tutakuja kwenu kuomba tunapohitaji vitu vinavyokuwa nani tuseme nje ya uwezo wetu kufanya nani kuvishughulikia wenyewe. Na naweza kusema kwani wakarimu sana, ni watu wema. Nyumba hii
Ndio.
kubwa nimejenga wakati nikiwa nani askofu mkuu wa Dar es Salaam, hata mpaka kuhamia hapa nilikuwa nani, nilipata msaada kweli kutoka kwa wamisionari hasa kutoka Uswisi, lakini pia kwa misionari wa mashirika mengine kutoka sehemu mbalimbali, kama wale wa Salvatoriani walikuwa wameshazoea kunisaidia, basi wamenisaidia na wao nani, basi tukajenga nani nyumba kama hii.
Ndio. Ndio.
Lakini polepole tumeanza, kwa sababu zamani zile ilikuwa hata ukitaka kujenga kanisa hata Kigamboni unaandika mradi peleke huko, kuna wafadhili, kuna watu wanaweza kutunani.
Unatuma wafadhili, ndio.
Lakini leo katika mtindo kama huu tusingeweza kujenga makanisa ambayo tunayo sasa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na tusingeweza kupiga hatua ya kufikisha parokia zaidi ya 100 katika kipindi cha miaka 27.
Ndio.
Kwa hiyo ni hatua kubwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru wanajimbo Kuu la Dar es Salaam kwamba kwa pamoja tumeweza kufikia hatua hii tunayokuwa nayo, na mwomba Mwenyezi aendeleze moyo huu tuweze polepole na sisi hata tukikusanya inayozidi ya mahitaji yetu tukaweza hata kuwasaidia watu wengine wa majimbo mengine, maana mazingira ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni tofauti na majimbo kadhaa katika nchi, hata katika nchi yetu, sembuse ukisema katika Afrika kwa ujumla.
Saidia. Ndio. Majimbo mengine.
Kwa hiyo ni mawazo ambayo nimependa kuyarithisha kwa askofu mkuu wetu wa sasa kwamba tusifikie wakati tukasema kwa sababu tumejitosheleza wenyewe
Ndio. Tubaki nao wenyewe.
tubaki wenyewe basi tutaendelea na nini.
Lakini tufikirie majirani na watu wanaokuwa hapa katika baraza letu la maaskofu, hata nchi za jirani wanaweza kuwa wanahitaji msaada. Tufikie hatua ya kuweza kusaidia, maana sisi tumesaidiwa tukafikia hatua hii.
Ndio, ni kweli.
Hatuwezi tukasema sasa tumefikia hatua hii basi ni tumetosheleza na wao wajijue wenyewe. Hapana.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kujua mengi zaidi kuhusiana na Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo katika safari yake ya wito. Na kama ambavyo tumesikia basi kuhusiana na Jimbo Kuu la Dar es Salaam, hali ya utume ulivyokuwa. Lakini pia baba, vipi kuhusiana na hali ya miito ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam tangu ulipolipokea na hata sasa unavyoona?
Nilipopokea ilikuwa na mapadi wanajimbo nadhani kama watano sana sana. Nakumbuka alikuwa Monsignor Mbiku na Father Muba, Father Fataki, Father huyu paroko wa Ukonga Nyilawila na huyu aliye masomoni huku Kenya huyu kuna huyo alafu na Father Lwambano.
Oh.
Nadhani hao kama nakumbuka vizuri. Hapana, na Tegeta
Ndio,
na Gutambi alishafariki tena, wote wawili wamefariki.
ndio. Na Tegeta.
Alafu ndio hao walikuwa nani.
Ndio hao.
Pole pole basi tukaanza hata katika kipindi kile Mwenyezi Mungu ametubariki tukapata ni, nakumbuka mwaka ule wa 92 ndo alikuja Father Benedict Shayo na Father Paul Haule. Wale ndio nani tuseme kardinali aliwawekea mikono wa mwisho kama mapadi, lakini ilikuwa tayari mwaka wa 92. Na baada ya hapo ndio wengine wote mnawajua, wengine wamefuata.
Walifuata. Okay, ndio hao ambao tupo nayo siku hizi wakina Father Mosha, Tumaini na Father Beno.
Ndiyo Tumaini na wengine wote wote wote.
Oh, sawa. Na kuna swala hili katika miito ya vijana, na wewe pia nafikiri ulikaa katika malezi seminarini, walau unaweza ukalifahamu.
Ndiyo.
Vijana wengi wa sasa pindi wanapokuwa na hii hamu ya wito, unakuta wengi labda wanaweza kawa ni kwa sababu ya kusukumwa na wazazi, lakini pia kuna wengine wapo wao ambao wameamua wenyewe kama ambavyo ulifanya wewe uamuzi wako. Je, katika namna hizi na namna nyingine za kusikia hamu hii ya wito, ipi kwa yani unazizungumziaje vipi hizi namna za kusikia hii hamu ya wito? Kusukumwa na wazazi au mtu kujisikia mwenyewe kwamba anahitaji kuianza safari ya wito?
Haidhuru mtu anaanza kwa kutoka upande upi, lakini kwa mwisho kabisa decisive point ni kwamba mtu awe amefanya ni wa kwake, wito wake, na anajibia wito anaopata. Wengi tumeanza kutoka engo mbalimbali. Nakumbuka wengine walikuwa nieleza walianza, walipata wito kwa sababu walitaka kula mikate kama mapadri wanavyokula na nini, na lakini hiyo haidhuru, tunaweza kuanza upande wowote.
Ndio, kama mapadri.
Hata hii ya kuambiwa nani ni kwa sababu wazazi wamemsukuma mtu, ni kwamba sasa shughuli ya seminari ni kulea mito yote hii kutoka kona mbalimbali Waweze wakafikia kwenye kila mtu anasema ni mimi ninayekuwa padre, wala si baba yangu wala si mama yangu,
Sio mama. Ndio.
wala si kwa sababu ya mikate au si kwa sababu ya kuvaa kanzu, napenda kuvaa kanzu. Ukibakia hapo tu utateseka sana katika upadisho wako. Anayekuwa padre lazima awe haidhuru amepitia hatua zipi na kutoka engo ipi, lakini lazima afikie nani katika hatua ya upade, ya kwamba ni personal decision. Kwa bahati mbaya wapo na imetokea katika historia ya kanisa. Mimi siwezi kusema hapa Dar es Salaam ni nani, hiyo hapana, hatuongelei, lakini inawezekana kabisa na imewahi kutokea kwamba wengine wamefikia mpaka hatua ya kuwa mapadi kwa sababu tu hataki kumsikitisha mama yake, hataki kumsikitisha baba yake.
Ndio.
Lakini ukiingia kwa yetu, baba anakufa kesho au mama anakufa kesho, wito wako na wewe ufe kwa sababu hakuna baba wa kusikitisha.
Kwa ajili ya wao.
Hii ndiyo ya muhimu sana kwa miito. Lazima ni kweli tunaweza kuanza kutoka upande wowote, lakini isiwe tunafikia mpaka hatua ya kuwa mapade bila kuwa na hii personal commitment na personal conviction ya binafsi kabisa kutoka ndani ya moyo. Yule anayekwenda ni anayetoka ndani ya inayotoka ndani ya moyo wake, hata akija kukumbana na shida hapa na pale, anajua ni kitu ni mimi niliamua. Lakini mtu akuja kusema nisingepata kupata mahangaiko haya yote, asingekuwa ni mama yangu kuniambia niende kule na nikaogopa asitoke machozi, akanilaani kwa machozi yake, ndio maana nimekuwa pale. Huyo atateseka, atateseka vibaya sana. Kwa hiyo hatua hii ya upade au mito yoyote iwe ni ya mtu binafsi. Ndio maana hata katika maisha ya ndoa usiende kufunga ndoa kwa sababu huyu baba anampenda huyu binti au sijui kitu gani, au na ujamaa sijui kitu gani, au ana fedha au nini.
Au mama anampenda binti. Ndio.
Fedha zitaisha wakati fulani. Sasa na wito wako uishe kwa sababu fedha hazipo. Na tunasikitika, unaona kabisa watu wengine waliooa ama kuolewa kwa ajili ya fedha, inapokuwa sasa hizo fedha hazipo na ndoa inakufa, inakufa.
Nakufa.
Hii si imani ya Kikatoliki, si imani ya Kikristo.
Ndio. Na nafikiri basi ni jambo zuri ambalo tumeweza kulijua hapo. Tukiachilia mbali hayo ambayo tumeyasikia, nirudi kidogo katika jimbo kuu la Dar es Salaam, jimbo ambalo lilikuwa ni moto moto na bado liko moto moto, lakini katika kipindi chako ulikuwa bega kwa bega na vyama vya kitume, hususani tukiwaongelea hapa UWAKA, tunaona kazi nzuri ya Pugu ambayo ilianza na inaendelea. Tukiongelea mama zetu hapa WAWATA, mama ambao wamekuwa ni walezi wazuri na wenyewe wasemaga kwamba tunaendaga kunyonyesha watoto wetu kule Visiga. Kwa hiyo ni jukumu zuri ambao uliwapa, lakini pia bila ya kuwasahau VIWAWA, vijana wa Katoliki na Karismatiki Katoliki, ambapo ulikuwa ukipambana nayo vizuri kabisa na kuhakikisha inakaa sawa. Mbali na hayo, watoto nafikiri ni sehemu ambayo unaweza usisahau kabisa.
Kabisa.
Umisionari wa Utoto Mtakatifu kule Mafia, Kisarawe na wapi, ulikuwa ni mzuri sana.
Ndivyo.
Je, katika vyama hivi vya kitume ambavyo uliamua kushirikiana navyo vizuri, unafikiri ni kitu gani ambacho kwako hutokisahau kwa vyama vyote vya kitume ambavyo ulishirikiana navyo?
Bila kuwa na uhusiano na mshikamano na vyama vya na utume wa walei kwa ujumla, ni vigumu kuendesha jimbo. Na Kama tumefanikiwa kufikia hatua hiyo tuliyofika katika jimbo kuu la Dar es Salaam ni kwa sababu ya mchango wa vyama hivi mbalimbali. Seminari ya Visiga kwa mfano
Ndio.
ilipokuja ilikuwa imeanza, lakini ilikuwa basi ni katika hali ile ya kutegemea na majengo yalikuwa basi si majengo ambayo ungeweza kusema yanafanana na Dar es Salaam. Lakini kutokana na hii commitment ya WAWATA, na ninapoongea commitment ya WAWATA ni wazi ninategemea kwamba kuna hata wanaume nyuma yao, kwa sababu wangezuiliwa na bwana zao, nisingeweza kuwapata hao WAWATA.
Ndio.
Lakini kwa hiyo kwa upande huo ni kama kwa njia ya ukimya tu, kwa utulivu wa kina baba wamechangia pia katika shughuli ya kulea miito ya upadre ambayo ilisimamiwa kwa namna pekee na WAWATA. Na hali kadhalika unaweza kusema, kwa mfano tumeongelea, nilipoona kwamba shughuli ya WAWATA kuhusu kulea seminari, wa seminari na mapadri vijana inapata ufanisi, nikakumbuka kwamba tuna shirika la dada wadogo ambao ni la jimbo, na bila mwanzoni tulikuwa tunafikiria ni watajijua wenyewe,
Ndio. Wanajua wenyewe, ndio.
lakini polepole tu ikaona kwamba na hawa ni sehemu ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawapatia UWAKA pamoja na shughuli ya kule Pugu, nikawapatia hiyo, na mchango wao umekuwa ni mkubwa sana kwa ajili ya dada wadogo mpaka wa hatua zinazo jitokeza kwa kuendelea mbele kwa siku zijazo.
Uwaka. Ndio.
Utoto Mtakatifu ni matunda ya hii ya Utoto Mtakatifu ndiye imetupatia hata imeleta nguvu katika UWAKA hata katika WAWATA.
WAWATA.
Kwa nini? Kwa sababu nimeanza na wengine wana Utoto Mtakatifu ambao sasa ndio WAWATA. Nilianza nao ndio UWAKA.
Na wengine ni vijana.
Na kwa sababu nao tukielezana, tukifuatana, kupigana hatua moja baada ya nyingine, tukiwa kwa pamoja, wana urahisi zaidi wa kuelewa ninasema kitu gani leo hii. Utoto Mtakatifu tulikuwa nakwenda nao Kisiwani Mafia, ndio nakwenda na Kisarawe, nimekwenda nao mpaka Ikwiriri na nini, mpaka hata majimbo mengine tunafuatana mpaka Mahenge na nini Tanga.
Mafia, Morogoro, Ikwiriri, ndio. Tanga.
Kwa hiyo nikiongea kitu na wao wakiwa watu wazima leo, ilikuwa imefikia hatua ya kwamba tunaendeleza lile tuliokwisha kuanza tangu utoto. Na wote tunajua kwamba mtu akianza katika mstari fulani kama mtoto mdogo ana urahisi sana kujiadapt na kujifikisha kwenye mwelekeo ule. Na akishafikia pale anapokuwa mtu mzima amekomaa katika mwelekeo huo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuelewana na kueleweka. Kwa hiyo ndio nani kwa ujumla naweza kusema mito nani hata hiyo mito ya upadi katika seminari, wangapi kati ya mapadi wamekuwa mapadi kwa sababu wamesaidiwa na waliona jinsi WAWATA wanavyokuwa committed kwa ajili yao. Wanasema jamani, kama mama haikutosha kuninyonyesha nikiwa mtoto mdogo, ameendelea kuninyonyesha mpaka nikiwa seminarini.
Mpaka
Kwa nini ni lazima niwe na sababu kubwa sana ya kumdisappoint katika malengo yake, lakini muda wote ninapoweza kutekeleza malengo hayo, hakuna sababu gani niache wito. Na hakika hawa WAWATA wenyewe ndio nitakapokwenda maparokiani nitawakuta huko, na wao ndio watakayehakikisha kwamba sifi kwa njaa hata nikiwa padri. Kwa hiyo maisha yanakuwa ni mfumo wa kutoka utotoni mpaka utu uzima, na mimi hili nalilionea fahari sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufikia hatua hiyo.
Na tuwazungumzie kidogo Charismatic Katoliki.
Na charismatic. Charismatic ni chama au ni shirika au chama cha utume ambacho mara nyingine na katika majimbo mengine imekuwa na halikueleweka vizuri. Kwa nini? Kwa sababu walionekana ni kama watu wanatafuta madaraka na wanataka kufanya mambo kama wanavyopenda wenyewe. Lakini kwa Dar es Salaam mimi sijawahi kupata hiyo feeling ya kwamba wana charismatic wanaweza wakaamua kurebel na wakafanya kitu kinyume cha msimamo wa kanisa. Wana charismatic, ningekwenda siku moja nikaanza kuona kuna hatari hiyo, nikaenda kuambia jamani, hapo mwisho tupige mark time au to 10, about 10, tufanye hivi, wala wasingenibishi na hawajawahi kunibishi katika kitu chochote. Si kwamba mambo yalikuwa mteremko tu basi unakwenda mambo yanakwenda. Tulikuwa na nyakati ambazo ilibidi tukae pamoja na kuambizana kwamba jamani, msimamo wa kanisa ni huu, na wakawa tayari kusikiliza. Na ni jambo ambalo ningalipenda kuhusu Charismatics, maaskofu na mapadi katika majimbo yote wawe karibu nao, wasiwaone kama ni watu watakao kuwa ni wakubishana nao na kugombana nao. Haina sababu ya kugombana, lakini wakae pamoja, wafanye nani, washirikiane. Na wanatoka watu kutoka nje ya majimbo na hata nje ya Tanzania, kwa sababu chama hiki Charismatics kimeshakuwa ni cha dunia nzima, tunapatana. Lakini ni vizuri kwa askofu mahalia na kwa mapadri wa mahali pale ambapo shughuli inafanyika wajue ni nani huyu anayekuja kutoka nje kuja kuongea nao. Inatosha kumwonyesha kwamba anapokeleka na anakubalika, kwamba hatapiga hatua ya kunani ya kusema kitu kinyume cha askofu. Hawatafanya hivyo.
Ndio.
Lakini ionekane kwamba kwanza askofu mwenyewe na mapadi wako pamoja na wana charismatic, wanajali na wanaheshimu yale matunda mazuri yanayopatikana kwa njia ya hiyo charismatic.
Ndio baba. Na wito wako ni upi sasa kwa waamini wote? Tukiachilia hapo tumeongelea hivi vyama vya kitume mama, lakini sasa kwa waamini kujitoa na kushiriki katika vyama vya kitume vyote.
Ndiyo, ndiyo.
Maana kuna waamini wengine hata chama cha kitume kimoja hana. Yaani yeye ni anasali Jumapili anaondoka.
Hiyo ni kweli wapo watu wa aina hiyo, inakuwa ni bahati mbaya. Kama vile kiungo cha mwili hakiwezi kikawa ni mwili tu, kinakuwa na particular kazi. Jicho linaona, sikio linasikia na nini.
Nasikia.
Sasa wewe ukiwa mwamini katika kanisa, lakini hatuwezi kujua wewe ni sikio, wewe ni mdomo, wewe ni pua, Ni kitu gani? Wewe si chochote katika hivyo. Wewe ni nani sasa? Na ndio maana kuna vyama kama hivi. Tunapoongelea WAWATA, hatusemi ni mtu aliyekwenda kujiandikisha kwamba mimi, ila mradi umezaliwa ni mwanamke na umekuwa umebatizwa na unakuwa ni mwana WAWATA. Na hali kadhalika ni UWAKA. Tunapaswa kufikia hatua hiyo kwamba ila mradi wewe ni mwanaume ni Mkatoliki, maana yake wewe ni mwana UWAKA. Lazima kufikia katika hatua. Mengine tunaweza tukachagua. Mengine tunasema moyo mtakatifu wa Yesu, mimi sina maelekeo, au Legio Maria siwezi kuwa nani, sina maelekeo ya kukaa na watu kwanza kuwauliza mbona mambo hapa hayaendi, sema najisikia ni kama unaofuata mno.
Legio Maria,
Kwa hiyo lakini huwezi ukaepa kuwa active katika hivi vyama vya watoto, katika utoto mtakatifu, vijana katika viwawa na UWAWATA kwa kina mama na UWAKA kwa kina baba.
vijana katika viwawa
Hatuwezi mtu ukose vyote hapo. Hata labda hawatakuchagua kama wewe mwenyekiti wa UWAKA na nini katika parokia, lakini hii haina sababu ya kusema mimi mbona hawanichagui, kwa hiyo sishughuliki na mambo yao. Na hapana, kuna hivi vyama basic ambavyo hatuwezi tukaepa kuwa nani, utoto, vijana, WAWATA na UWAKA.
na uwaka.
Hivyo ni lazima tuwe katika vyama hivi.
Naam, umekuwa ni wasaa mzuri kabisa basi tukiwa na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, na tumeyasikia mengi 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 sana. Kama ambavyo unaona, basi kadiri muda unavyozidi kwenda tunatafuta sehemu nyingine ya kukaa vizuri kuweza kukushibisha vizuri kabisa safari hii ya wito ya Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Tumesikia hayo, lakini bado nahitaji kujua mengi zaidi. Baba, katika safari hii ya miaka 50, sasa tunaadhimisha jubilei ya miaka 50 ya upadri kwako. Je, pengine unaweza ukatushirikisha walau mambo mawili au moja kwako ilikuwa ni changamoto, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa tunapopita katika changamoto basi tunaimarika zaidi. Pengine ndani ya miaka 50 kuna mambo ambayo ulipitia na hata wengine tulisikia, kuna muda pia magonjwa na vitu vingine vingi, lakini lipi ambalo pengine unaweza ukasema hili namshukuru Mungu hata leo tumefika?
Kwa ujumla ni kwamba licha ya shida na mapambano ambayo tunaweza kuyapata hapa na pale, mimi sijawahi kusikitika kwamba nilikuwa padre. Na hiyo naiona ni neema kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sijasikitika hata siku moja ya kwamba nilidanganyika kuwa padre. Sijaisikia hiyo hata mara moja. Na hiyo inawezekana tu kama mtu akitambua kwamba anayeendesha maisha ya binadamu hasa kulingana na mambo ya miito ni Mwenyezi Mungu. Mtu siku ile anapotaka kufanya kitu kinyume au bila kujali sauti ya Mwenyezi Mungu kwake, ajue kwamba anaingia katika uwanja wa hatari kabisa. Fanaka ya wito wowote ule ni kujiweka kikamilifu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Daima tujiulize, katika hili Mwenyezi anataka nifanye nini? Na jawabu hilo tutakalolipata sincerely kutoka ndani ya moyo kwamba hili ndio jawabu la Mwenyezi Mungu kwangu, hilo ndilo la kushikilia na kulifanya, haidhuru kwa gharama ipi.
Na hiyo ndio chimbuko la furaha na mafanikio ya mwito wote. Mungu awe pamoja na sisi kwa nyakati zote na kwa mazingira yoyote yale.
Amina. Na tunapozungumzia masuala ya uinjilishaji pia kwa kipindi hiki tunaonana na swala la utandawazi, yaani haya masuala ya sayansi na teknolojia. Kipindi kile kulikuwa hayapo. Je, kwa wakati huu wewe unavyoyaona yana msaada katika uinjilishaji?
Mambo kama haya ya utandawazi tunaweza kusema nani katika miaka iliyopita hayakuwapo. Ni kweli tunaweza kusema. Mimi nakumbuka tu baba alipofariki kule Roma, nikiwa mwanafunzi kule Roma, ilichukua wiki 3 mpaka nijue kwamba nani baba ameshafariki. Wiki 3. Ingekuwa leo hii wala isingechukua muda wote. Isingekuwa muda wote kwa sababu ya nani? Sasa watu tunaanza pengine kulia na kusema au utandawazi labda umeleta hali sio kwa nzuri kwa kitu gani. Lakini wakati ule katika miaka iliyopita kule Ulaya kulikuwa na ilikuwa inaitwaje, Industrial Revolution.
Revolution.
Industrial Revolution iliwatikisa watu sana wakati ule, na hata wakaanza kusema mambo ya viwanda sijui na vitu gani, na watu kutoka hapa wanaenda wakafanye kazi huko mbali, si watapoteza nani imani yao.
Ndio.
Kama hivi ilipokuwa hapa kwetu, watu utoke kule Bukoba uje kukata mkonge Tanga, wanasema huyo na imani atakuwa ameshaipoteza huko, au utoke Songea uende sijui wapi, mpaka wengine wanavuka mpaka kwenda nani visiwani Unguja, nasema huko ni Uislamu tu, huyo atakuwa ameshapotea.
Ndio. Ndugu kabisa ameshapotea.
Lakini haikuwezekana kuzuia yani Industrial Revolution, na ikaendelea na watu na dini imebaki. Sasa na sisi wakati huu tunapoongelea juu ya nani utandawazi, ni phase ya maendeleo katika watu. Hatuwezi tukaizuia, hatuwezi tukaifanya kana kwamba haipo. Inabaki ni sisi tujue lipi la kufanya ili kuitem, kuiharasi nani utandawazi na itumikie. Na swali linabaki ni lile lile. Katika mazingira haya Mwenyezi Mungu anataka nini? Zamani walijiuliza, nimekwenda na kwenda kukata mkonge Tanga kutoka Sumbawanga,
Ndio.
nitalinda imani? Lakini watu waliodumu katika imani ni wale waliojiuliza, kweli Mungu anaweza kunilazimisha nibadilishe dini niwe Muislamu kwa sababu tu nimekuja kukata mkonge? Na waliojibu sawa kwamba Mwenyezi Mungu anapatikana hata katika mkonge wa Tanga, ni wale ndio waliodumu na ni wao wamekuwa chimbuko la imani hata huku. Kwa hiyo vile vile sasa katika masuala ya utandawazi tunapoongelea juu ya nini, ni kuuliza Mwenyezi Mungu anataka sasa leo hii tufanye kitu gani? Tukijibu hilo, sio kwamba utandawazi utatuinfluence tu sisi, lakini na sisi tuta-influence na kuiconvert huu utandawazi ili uwe ni utandawazi wa Kikristo, uwe utandawazi wa Kikatoliki.
Ndio. Kabisa.
Ndio.
Ni kweli kabisa baba unaosema, lakini pia labda niongezee kidogo.
Ndio.
Katika kanisa pia tunafahamu katika nchi yote ipo serikali ambayo inaongoza mbali na kanisa ambapo lipo, na mahusiano mazuri sana ya kanisa Katoliki na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yameonekana hata tangu awali ilipokuwa nchi ya Tanzania.
Ndiyo.
Je, wewe kwa ambaye ulikuwepo tangu kipindi hicho miaka ya 90 mpaka hivi sasa tunaongelea 2021, unaonaje mahusiano haya ya kanisa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano tangu kipindi hicho kwa awamu mbalimbali ambapo ulikuwa upo?
Kwa ujumla mimi nimekuwa askofu katika awamu zote za watawala wote.
Ndio.
Nilipata uaskofu miaka miwili kabla Nyerere hajajiuzuru.
Ndio.
Na hivi Mwinyi amekuja na Mkapa na Kikwete na huyu hayati aliyetutoka siku hizi za karibuni, na sasa tuko na Mama Suluhu.
Benjamin Mkapa hayati Magufuli. Ndio. Ndio.
Nafikiri Tanzania tumebarikiwa kwa daima kwamba uongozi wa serikali kama uongozi haujawahi kuwa kinyume na kanisa. Kulikuwa vipindi ambavyo tulikuwa kuna mapambano na marumbano kati ya Waislamu sijui na vitu gani, lakini na Wakristo. Nakumbuka kuna wakati fulani Pasaka mwaka fulani nilipashwa kusimama na kuhubiri katika kanisa kuu la Mtakatifu Joseph kwamba sisi Wakristo tunaamini kwamba Yesu amefufuka kutoka wafu na hatuombi radhi kwa mtu yeyote. Kwa sababu gani nilipashwa kuongeza maneno hayo?
Ndio.
Nilipashwa kuongeza maneno kwa sababu wale Islamic fundamentalist walikuwa nasema hii ni kufuru, hii haipashwi kuruhusiwa katika nchi kusema mtu mwanadamu amefufuka kutoka wafu na nini. Wakawa wanatoa maneno ya kashfa. Nikasema mtu yeyote anaweza kusema anachotaka, na mtu ana imani yake ambayo hatuwezi kumlazimisha aibadili, lakini kwamba sisi tunaamini kuwa Yesu amefufuka kutoka wafu, hatuombi radhi kwa mtu yeyote.
Wapo.
Sasa hivi vilikuwa ni vipindi vigumu, lakini tuliweza kusurvive kwa sababu serikali haikutumia bunduki au kitu kingine chochote kusaidia kundi fulani la kidini. Kinyume chake, pale ilipoonekana kwamba kuna hatari kabisa ya watu tuanze kupigana kwa sababu ya misingi tofauti za kidini, serikali ilikuja kwa namna utaratibu kabisa na tukaweza kuendelea kuishi kama taifa moja. Hili ni jambo ambalo naomba Mwenyezi Mungu lidumu na liendelee.
Amina. Na labda tunapoelekea mwisho kabisa, na mtazamaji ni kujulishe tu kwamba hili ni swali langu la mwisho kabisa kwa Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Tunafahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ametujalia karama mbalimbali, na katika karama hizo hata basi watu ambao wako katika safari ya wito huwa wanapatwa na wanakuwapo na hizo karama. Je, kwa upande wako waweza kutujulisha walau hata vipaji viwili vitatu au karama mbili tatu ambazo ulikuwa nazo au ambazo pia unazo katika safari hii ya wito au katika wito wako?
Mimi nafikiri ni kazi yako na wenzio kuona karama zinazokuwa katika mimi.
Karama labda basi nidokeze tu kidogo. Nafikiri kwenye baadhi ya misa nimeshawahi kukuona pia hata ukijaribu kurusha mkono, wanasema kutiribu wanakwaya. La pengine ni moja ya kitu ambacho unakipenda katika udani maisha yako, uimbaji.
Ndiyo.
Na ujuzi huu wa uimbaji unao, labda pengine utunzi au uandishi
Ni utunzi hapana, wala kucheza ala za muziki hapana.
kinanda, ila
Lakini nakumbuka nilipokuwa seminari kuu kule Kipalapala, tangu mwaka wa kwanza nilichaguliwa kuwa choir master.
Oh,
Kwa hiyo
ndo.
ilikuwa nayo.
Na kusoma zile ala, kusoma zile nota pia
Kusoma nota naweza kusoma, lakini kutafsiri hapa kutoka kitabuni mpaka kwenye kinanda haiendi, haiendi.
unazifahamu. Kwenye kinanda ndo kidogo mtihani hapo. Na pengine labda ningependa kufahamu tu kidogo, tunazijua nyimbo nyingi sana, na labda wewe kwa upande wako huwa ukikaa kama mwimbaji, nyimbo gani ambayo unapenda sana kuimba? Walau hata moja tu kidogo leo baba, tukumbuke kidogo zamani. Walau tungo moja ambayo pengine hata inakujia hapa sasa hivi, pengine ungetamani tuimbe kidogo tungo moja tu, hata kiitikio.
Kuna ule wimbo wa Pasaka unaitwaje?
Pasaka.
Kama wewe kama unakumbuka, kulikuwa misa niliyojaribu kuendesha, ilikuwa walikuwa naimba wimbo huo. Sasa ni upi?
Jamani, ilikuwa ni Pasaka ule wimbo ngoja nami umenitoka sasa.
Sikumbuki. Eti basi turidhike tu.
Basi na mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Wito Wangu, na hapo ndivyo ambapo basi tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Wito Wangu, kipindi ambacho kimetufanya siku ya leo kufika hapa katika viwanja hivi vya nyumba ya Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, ambapo ndipo anaishi Baba Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo hapa Kurasini. Ilikuwa ni wasaa mzuri ambapo tumeongea mambo mengi mengi sana. Nami nikutakie utizamaji mwema, lakini kwa kuwa tulianza kwa sala kipindi chetu, basi nimwombe Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo tuhitimishe pia kipindi chetu kwa sala. Karibu sana baba.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina.
Bwana awe nanyi,
Na awe rohoni mwako.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante.
Shukrani sana na tuonane tena wakati ujao.